Nzuri sana na nafahamu watu wengi wamesha kuona na kwa namna ambavyo unataka pesa na nini, huenda labda wakawa wanapata udhaifu wako kwa namna moja au nyingine. Ikitokea mwanaume sasa hivi anataka kukupa mali hizo ambazo wewe unatamani urithi, akatokea mwanaume mwingine akasema hizi mali mimi nataka nikupe, ila uwe na mimi kwenye maisha yangu, yaani maana yake muoane, upo tayari kuachana na haya masuala ya makesi makesi, ukaenda kwa wewe mwanaume mwingine ambaye atakupa mali hizi hizi ambazo unazipigania huko?
Hey, labda awe tajiri sana, yaani awe tajiri sana, yani tajiri kiasi cha kwamba nikisema naenda kufanya shopping, yeah. Awe tajiri, yaani mpaka niachane na haya mambo, awe tajiri. Yaani akiwa tu tajiri, mimi sina shida. Mimi nataka pesa, mwanangu aishi vizuri, mwanangu asome kwenye shule nzuri. Mimi shida yangu pesa tu, mimi sina baya.
Okay.
Ya, ila kusema eti kwamba nitaachilia kabisa ni uongo. Yaani hata wakinipa hata nikikutana na tajiri, ila lazima mwanangu apate haki ya baba yake, kwa sababu hata yule anayekuja sio babake, lazima apate haki ya baba yake. Yaani haki ya baba yake itabaki pale pale.
Okay. Sawa. Mpaka muda huu manake kikao kimeshafanyika na kikao kimekamilika. Vipi kwenye maongezi yao? Umesema umemvuta mtu wifi yako pembeni, umezungumza naye. Kwa maongezi yao wameongelea chochote kuhusu, hata kama sio wewe, kuhusu huyo mtoto?
Waliongelea, lakini walikuwa waongelei kwa mazuri. Kwa sababu pale ananiambia kwamba walikuwa wanaongelea lakini sio kwa mazuri, kwamba wote walikuwa wanamkana wakisema kwamba mwanangu hawamjui wala hawamtambui. Kwa hiyo mimi nikasema ndo wanaposema, akaniambia ndo wanasema hivyo, wanasema kwamba huyu mtoto hawamtambui. Nikasema na wale walikuwa wanakuja nyumbani kwangu mashemeji zangu kwamba wanasema na huyu mtoto pia hawamtambui. Wifi akaniambia kwamba wanasema wakimwangalia mwanangu hafanani na kwao, kwamba wanahisi nitakuwa nimemsingizia baba yao kwa sababu nilimuona eti kwamba ana pesa nyingi, ana mali. Kwa hiyo ndo wanasema kwamba nitakuwa nimemsingizia baba yao. Mimi nikamwambia kama ndo wanasema hivyo, hamna shida, yani lazima nipambane. Kama ndo wanasema hivyo mimi siwezi kuachilia hata wasemaje. Hata sijui twende wapi, nimo. Yani lazima mwanangu apate haki yake. Hata mimi mkininyima sio mbaya, lakini mimi ninachotaka mwanangu. Mimi mwanangu mnamwachaje? Kwa sababu mimi nimezaa na yule baba. Kama mniamini twendeni tukapime DNA.
Lakini wanaweza wakasema huyu mtoto sisi tunamchukua au mwanafamilia wetu tu, wewe wakakuacha.
Siwezi kukubali. Siwezi kukubali, lazima nimlee mwanangu mwenyewe. Mwanangu lazima nimlee.
Okay.
Yaani lazima nimlee mwanangu.
Sawa. Kuna mtu pale anakutazama sasa hivi anasema wewe kwa vile ambavyo unaongea ni kama mjinga, hauna akili timamu. Mjibu sasa hivi.
Yeye ndo mjinga, hivi anazielewa pesa? Yaani yeye ndo mjinga, yaani haelewi maana ya pesa ni nini. Ndio maana anaongea ongea tu. Hivi unajua watu wanavyoishi maisha magumu ya usingle mother. Usingle mother bila pesa hivi anaujua au anaongea tu kwa sababu yeye amekurupuka au kakutana tu hapo na video kaanza kuongea, kaanza kucomment kitu ambacho hajui kilitokea wapi, kimeanzia wapi, maisha gani mtu anaishi, ana comment tu anatukana. Anajua maisha ya usingle mother ya kuishi bila mume, bila mwanaume kuhudumia, maisha magumu. Hajui, yani hajui ambacho anakiongea. Hajui maisha magumu watu wanaoyapitia. Yaani mpaka watu wanatupa watoto wajue yani maisha ni magumu. Na mimi siwezi kukubali, mimi ninachotaka nimlee mwanangu. Wenyewe watukane we, wakimaliza watakunywa maji watalala. Lakini mimi haki yangu iko pale pale, lazima nitasimama.
Okay.
Yeah.
Turudi nyuma kidogo. Umesema kwamba kama atapatikana mwanaume ambaye atakuoa awe, I mean, atasema mwisho wote sijui atakuoa ama vipi, awe na pesa kidogo ambazo pengine umesema shopping, unataka kufanya fanye shopping. Hivi unamgunduaje kama mwanaume ana pesa?
Namgundua kwa sababu yani naweza nikamtega, mfano kama mwanaume mwingine mwenye ana pesa zake sio za mbambamba. Yaani hata ukimwomba ukimwambia naomba hela ya vocha. Sapampa atakao kutumia hapo hadi wewe mwenyewe utasema hii si hela yangu ya kula mwezi mzima hii.
Okay.
Yaani ndo unajua mtu ana pesa. Yeah, yani mtu ambaye ana mbambamba nikimwambia sina kiatu leo, ananiambia twende tukafanye shopping. Nikimwambia hata kama sitaki, yani hana mbambamba. Nitumie namba yako, nitumie kwenye namba gani? Anajua hizi sapampa zipo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hivi kwenye story yote ambayo tumepiga mimi na wewe sijaona ukizungumzia upendo wowote wewe na marehemu. Hivi tukisema marehemu ulikuwa humpendi bali ulikuwa unapenda mali zake, tutakuwa tuko sahihi?
Kiasi kidogo sana, labda mnaweza mkaa sahihi. Ila kwa muda nilioishi naye na japo alikuwa ni mzee, lakini nilikuwa nishaanza kumpenda penda jamani, mapenzi hayafichiki. Alafu mkiishi kwa muda mrefu, nilikuwa nishaanza kumpenda mpenda, japo mwanzoni nilikubali tu kwa sababu ya pesa. Lakini kwa sababu vitu vyenye alikuwa ananipa kile ninachotaka, yani ninachotaka. Nilikuwa sikatai.
Okay.
Yeah.
Manake kiufupi kilichosababisha labda mpaka leo hii marehemu namkumbuka ni mazoea ambayo mmeishi miaka mingi, lakini sio upendo ule kutoka moyoni.
Yeah, ni mazoea, yani sio upendo wa kutoka moyoni kabisa. Ila ni mazoea na vitu vyenye alikuwa ananifanyia.
Mm.
Unajua sema ukweli, yani tuseme kwanza, hata ukimuuliza mtu ni kwa nini unalia msibani mtu akifa. Ndio maana unakuta mtu mwingine akikuta mtu analia msibani, unamkuta anatajataja, baba fulani umeondoka, nani atakuwa ananisaidia watoto wala. Yaani yeye pale anacholia, analia ni vile vitu vyenye alikuwa anamfanyia, sio anamlilia yule mtu. Kwani tusemage tu kweli, msibani watu hawaliliagi watu, wanaliliaga vile vitu. Yaani kama tuseme mama mjane, amlilii mume wake pale, analilia, yani analia yale majukumu ambayo mume wake ameacha yafanye yeye. Ndio kinachofanya watu wanalia sana msibani. Kwa hiyo mimi namkumbuka kwa sababu ya mazoea ambayo tulikuwa nayo. Yeah.
Okay. Kwanza tukupe hongera kwa sababu uliweza kuvumilia wakati wote ambao marehemu yuko hai, lakini pia kwa namna moja ama nyingine ulisababisha yeye maisha yake yawe ya furaha kulingana na maisha ya ndoa tunavyojua yana changamoto. Kwanza tukupe hongera kwa hilo.
Asante.
Hivi unahisi kwenye maisha yako ndoa na pesa kipi ni bora zaidi?
Unaweza kaa na ndoa lakini haina amani. Unaweza kaa na pesa lakini haina amani. Sasa hapo cha kuchagua ni bora uwe na pesa. Bora uwe na pesa kwa sababu ukiwa na pesa yani kama umemaliza kila kitu vile. Japo ndio wanasema lazima utatafuta tu hata mwanaume, lakini ukiwa na pesa sio mbaya, hata ukiwa na bodaboda sio shida, imradi pesa unayo, mtu akukulizisha huku yupo. Yeah.
Ushakuwa na kibenteni?
Kibenteni yani maanake cha kukihudumia.
Haya, namaanisha king'asti. Si niseme king'asti, kibenteni, yani una mzee lakini una kijana mwingine ambaye yuko vizuri chumbani na nini.
Hapana. Sijawahi kwa sababu nilikuwa sana na ule mzee, afu ule mzee alikuwa ananilinda sana. Yaani hata simu yangu yenyewe nilikuwa nikimtumia mtu yote message nashangaa kule anajua kama ni kuna mtu nimemtumia message.
Okay. Manake haujawahi kumchiti kwa lugha hiyo?
Ah, kwa sijawahi kumchiti. Yaani hata kumchiti labda kwa maneno, ila kwa kufanya kabisa sijawahi.
Unajitunza sana.
Sio kujitunza, sema tu yeye alikuwa ananilinda sana. Yaani simu yangu yenyewe yani alikuwa akifika, naomba simu yako. Mimi nikijua hata labda anachezea tu simu yangu, kumbe anaikagua simu yangu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Umesema ulikuwa haumpendi bali mazoea ya muda mrefu ambao mlikuwa mnaishi. Napenda nifahamu, ingetokea mpaka leo mzima, hatima yako wewe na yeye ulikuwa unafikiria iwe ni nini?
Hatima yangu mimi na yeye, nilikuwa natamani yani utajiri wetu ukue sana, tuwe matajiri sana, kwa sababu mimi nilikuwa sina mpango wa kumzalia tena mtoto.
Okay.
Nilikuwa nataka ni yule yule mmoja tu. Tukifunga hiyo ndoa, kwa sababu mimi mwenyewe nilisema kuna nyumba yangu kule nilikuwa tayari nishaanza kujenga bila yeye kujua. Yaani angekuwepo, kuna vitu vikubwa sana ningevifanya kwa sababu hajawahi kunibania kwa chochote. Yeah.
Okay. Sawa. Maana yake kwa tafsiri hiyo, kiufupi wewe ulikuwa hauna plani za kama mwanandoa, ulikuwa una plani kama mjasiriamali kwenye maisha ya yule mzee.
Yeah, kwa sababu nilikuwa najua huyu mzee saa yote anaweza akafa. Kwa hiyo yani tuseme kwamba yani nilikuwa sijaweka asilimia za kusema nyingi za kusema kwamba nitaishi naye sana kwenye ndoa, hapana, kwa sababu nilijua huyu ni mzee saa yote anaweza akafa.
Okay, sawa.
Na akifa na mimi bado binti mdogo nitafanyaje?
Okay.
Kwa hiyo lazima niishi kwa akili, niishi naye kwa akili.
Okay, sawa.
Kwa hiyo mimi pale nilichokifanya nilikuwa tu naishi naye kwa akili. Sababu nilijua yule ni mzee. Dakika yoyote hapa anaweza akadondoka papa, alafu mimi sina chochote, ndio kinachotokea sasa hizi.
Sawa. Sasa hivi wewe ni mjane, hata iwaje akitokea mwanaume, yani utakaa muda gani mpaka ukubali mwanaume mwingine aje kwenye maisha yako? Labda wiki, siku, kesho, leo au naye au vipi? Yani itachukua muda gani mpaka wewe ukasema hapa nimkaribishe mwanaume mwingine kwenye maisha yangu?
Haitachukua muda mrefu sana, mpaka 40 hizo zipite.
40 zikipita kama miezi 3 hivi au 6, mimi niko tayari kwa sababu hapo maisha mengine tayari yashaendelea. Kwa sababu ya nini? Yaani unaweza ukafa, mtu anaweza akafiwa na mume muda huo na muda huo akapata mume mwingine. Yeah, kwa hiyo yani nahisi nitavumilia tu kwa hiyo miezi 6. Yeah.
Sawa. Sasa hivi ukitaka mwanaume ambaye I mean, ukitaka mwanaume akuoe, utaangalia sifa gani awe nazo? Awe mzee kama yule au utaangalia sifa gani?
Hata akiwa mzee kama yule sio mbaya, mradi awe na sapampa.
Pesa.
Awe na pesa. Akiwa na pesa tu mzee kama yule, mimi sina baya jamani. Mimi ninachopata pesa.
Hivi wewe kabila gani?
Ah, jamani mimi kabila langu sitaki kulitaja.
Mkoa labda, taja mkoa.
Hapana.
Eh?
Hapana, sitaji.
Napenda pesa kama Mchaga. Mtu anasema Mchaga ni.
Hapana. Kila binadamu anapenda pesa jamani.
Okay.
Kuna binadamu ambaye hapendi pesa.
Okay. Hivi kwenye mapenzi ukiachana na pesa, kitu gani ambacho wewe unafurahia ukiwa kwenye mahusiano na mtu ukiachana na pesa?
Huwa nafurahia moment zile. Anipe yani furaha. Yani anipe furaha ananichekesha chekesha nitanie. Mimi vile ndo napenda. Anifanyie tu vitu vya kitotototo sio vya kikubwa yani. Yani anirudie, yani anifanye kama katotototo hivi, hata vizadi ambavyo ananiletea asiniletee vya kikubwa. Hata pipi, biskuti.
Okay.
Hivyo ndo nafurahi mimi. Yogurt. Hivyo ndo nafurahi. Yaani vya kitoto tu mimi huwa naridhika. Yeah.
Okay. Sawa. Wanasema pesa ni mwanaharamu na pesa ndo kitu pekee ambacho pengine usipokuwa makini kinaweza kikakutoa roho. Unapenda sana pesa. Unahisi ni rahisi kupata mwanaume anayekupenda ikiwa utatanguliza pesa kila kwa mwanaume ambaye unakutana naye?
Kwani yeye atajuaje kama mimi napenda pesa? Si lazima atakuwa ameshatoa za pamba za kutosha hapo ndo anajua kama mimi napenda pesa. Kwa sababu siwezi ikafika tu nikaanza kumwambia naomba hela. Hapana. Kadri siku zinavyozidi kwenda, yeye mwenyewe atakuwa tu anasema niko na piskali lakini sihudumii, atakuwa yeye mwenyewe anajisikia vibaya jamani. Yaani hata hela tu ya vocha anashindwa kujiongeza. Hapana. Yeye mwenyewe yani sijui kama atajua kama mimi napenda pesa mpaka siku siku zimeenda, lakini atakuwa ameshatoa za pamba za kutosha. Kwanza sisi wanawake tuna njia nyingi sana za kuomba pesa. So lazima nimwambie naomba pesa. Sasa hata nikamdanganya naumwa. Kapata pesa.
Okay. Hivi naona mara nyingi sana unaongea piskali, yani manake mzuri. Unahisi wanaume wanavutiwa sana na nini kutoka kwako?
Wanachovutia. Kila mtu na ya kwake. Mimi sema kweli siwezi kusema.
Wachache kwenye wengi, kipi wanavutiwa nacho?
kwenye wengi. Mimi sana sana nimejaliwa mguu jamani, na mguu mzuri. Nina mguu mzuri alafu pia Bwana akanijalia nina kashepu. Nina kashepu pia. Kwa hiyo yani nikikuta hiyo siku nimevaa nguo ambayo sio ya kujistiri kote kama gauni fupi. Nimejaliwa sana mguu kusema kweli.
Lawama mtaani.
Yeah, yani siwezi kusema sehemu nyingine lakini nimejaliwa sana mguu. Ndio shepu ninayo lakini naonaga yani vile wanaposema wenyewe tu wanasema yani wewe umejaliwa sana mguu. Na mguu mzuri.
Sawa. Wanawake ni watu ambao wa imani kali na mara nyingi huwa mnaamini chochote ambacho mnahisi ni msaada kwenye maisha yenu. Ikitokea bi mkubwa ameanza kutumia waganga kukupoteza kwenye huu uso wa dunia ama kukupoteza kwenye madai ambayo unayadai, utakimbilia wapi? Na utaenda kwa mganga au utaenda kwa Mwenyezi Mungu?
Hapo tutashindana kwa sababu nikisema niende kwa mganga na huyu anaenda kwa mganga, hapo ndo itajulikana. Kama nitaenda Sumbawanga, hapo ndo itajulikana. Kama yeye ataenda sijui Tanga, hapo tutashindana kurushiana hivyo vinanilivyo vimakombola. Kipi ambacho kitai kumpata mwenzake.
Okay. Hilo umejipanga kwa kila kitu ambacho pengine kitatokea.
Yaani ninavyoongea hapa penyewe nishajipanga. Ajaribu hata kurusha hata sasa hivi kama haoni kama kitanipata. Yaani ninavyoongea hivi kwa kujiamini, yani mpaka yeye mwenyewe nahisi atakuwa mpaka watu nahisi mnajiuliza mbona unaongea sana kwa kujiamini, uogopi, anaweza kukutumia majambazi, yani anaweza akaenda kwa waganga. Nishajipanga, siwezi kuongea kitu ambacho najua hapana, hii itaniletea shida, hapana. Yaani ninavyoongea tayari nishajipanga. Yaani hivyo sikia tu amekufa. Nianza kujipanga mapema sana.
Okay. Kwa namna ambavyo umeona mazingira ya kwa marehemu Kwa namna ambavyo umeona umemuona bi mkubwa, umeona bi mkubwa ni mwanamke wa aina gani?
Nilivyomuona kwa alivyo pia na ubonge wake. Yaani nikimwona muda mwingine yani jamani. Sema watu, unajua watu wazima, yani ukizeeka muda mwingine ukionekana kama mchawi vile unajua. Kwa hiyo mimi nikimuonaga muda mwingine nasema yani umama huyu. Lakini najua nitashinda hapa. Aniwezi.
Okay. Bwana sisi tunashukuru sana.
Asante sana.
Tutaendelea kufuata, tuendelee kufahamu mengi na mengi ambayo pengine yanaendelea.
Nashukuru sana.
Okay. Mtazamaji, hope umepata picha machache ambayo ulikuwa unatakiwa kufahamu na kupenda, na nikutakia wakati mwema. Chao na bye bye. Love you.
I love.